Vipi jamaa, episode 12, na ningependa kwanza na kuinform kuwa tuko vulai pale Spotify, yani tuko live mazee, Konnekt Podcast. Link iko hapo hivyo kwa description, au sio? Na episode 12 mazee, niko hapo hivi na Miss Aliero, sema hola.
Hola, hi guys.
Yeah, na before to dive in on what we are going to talk about today, ningependa kwanza na hii story like ushaijiuliza, like it's a question actually, ama sijui it's whatever it is. Ushaijiuliza watu hutoa wapi pork? Wale pork eaters hutoa wapi pork? Juu mahali kama Watamu sijaiona pork ikiuzwa kwa butchery. Butchery inakuanga beef na mbuzi na kuku, hakuna pork.
Kweli.
Yeah, na huko ndo mahali nime grow up, so naweza talk a lot about that. Mahali kama North East obviously huwezi expect pork huku hizi area. Sasa Miss Aliero, wakati ulikuwa Watamu uliniambia kuna time ulikuwa unatafuta pork. What iliendaje? Hebu nielezee hiyo experience, tuanze na hiyo story.
Kwanza ukiwa Watamu, it's a bit tricky, I think because of the Islam community there.
Yeah. Yeah.
So it's a bit tricky kupata pork.
Yeah.
But so unajua Kenya ni you know someone to know someone mwenye anajua someone, yeah.
Yeah. Yeah.
So apparently there's this person I just came across, na yeye anajua mtu wa kuuza pork.
Yeah. Yeah.
So vile aliniambia nikakuwa so excited, but apparently hizi pork ama hii pork inauzwa on specific days.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, like on a certain day.
Yeah, even
Unakumbuka alikwambia lini? Ni Sunday nini ama?
no, ni kama kuna WhatsApp group kwenye wanaambiwaga pork ime.
Yeah. Yeah. Imeshuka.
Yeah. So watu wanaendea. So mimi nikaitafuta for a couple of days. Hiyo time I think pork haikuwa inapatikana.
Yeah.
So later on this person calls me, ananiambia kuna pork.
Yeah. Yeah.
But sasa time ananipigia,
Sasa ndo alikuwa anakuambia pork imefika sasa ama?
imefika.
Yeah.
But sasa time alinipigia niko job, siwezi toka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, nikaihata hivyo and I was so devastated.
Ilikuwa mchana hivi ama?
Ilikuwa around jioni jioni. Alafu si unajua ukiwa tu job, kama umeandikwa job it's something different.
Yeah. Ni tricky.
Huwezi tu pop out vile unajisikia tuambie boss ati kuna pork imekaa mnaenda.
Yeah, kweli. Yeah.
Yeah, huwezi.
Kwa hivyo ilikuwa tu hivyo, si ndio? Na huyu jamaa alikupatia hint like hiyo pork inatoka wapi, inachinjwa wapi maybe ama?
No, I didn't ask much about the pork kwenye inatoka, but I guess inatoka Kilifi cause time nilikuwa naishi Kilifi,
Yeah. Ama Watamu pia nadhani kuna watu wanaweka pork Watamu, lakini siko sure, ha?
yeah, cause time nilikuwa naishi Kilifi kupata pork ilikuwa easy.
Sasa unaipata wapi kwa butchery? Juu mimi kenye nasema ni butchery hakuna pork. Sasa watu wanatoa wapi?
Kilifi, Kilifi kuna butcheries.
Kilifi. Oh, kuna butchery za pork.
Yes, ziko.
Okay. California.
You know, I think Kilifi is more inclusive, I think because of the hizo educational facilities zenye ziko huko.
Yeah.
But yeah, so vile nilifika Watamu naona hakuna pork.
Sad, si ndio?
Nilikasirika sana. Alafu huyu mtu ni kama akaona siko serious. So hajawahi niambia tena kama kuna pork.
Maze. Sasa enyewe pork, what can you say about pork? Wewe mwenye umekula pork for a minute.
Pork ni tamu wake. We.
Ni tamu.
Yeah,
Waislamu wanasema inaleta pride.
pride. In what way?
Kiburi. I don't know, jamaa tutatuexplainia hapo, lakini hiyo ndio inatulead to the word of the day mazee. Kuna hii new segment yenye nafanya kwa hii podcast, Konnekt Podcast, word of the day, au sio? Word of the day ni hilib. Sema hilib.
Hilip.
Yeah, nitaandika hapo, si unajua magraphic.
Hiyo hilip, hiyo ni lugha gani?
Hilib hiyo ni it's a Somali word yenye inamaanisha nini? Nyama basically.
Oh, kwa hivyo Msomali anakuja kwa bucheri yako anakuambia nipatie hilip kilo nusu.
Yeah. Hilib. Hilib wanrawa, hilib wanrawa. Yani hilib anataka hilib.
Nitaandika hapo hizo graphics, wajua siku hizi, au sio? Sasa in the meantime, wacha nipigie mchizi fulani hapa hivi, kuzo wangu hivi, atupatie like a sentence from the word of the day, au sio?
Mhm.
Yeah, only JC. JC, yo, my brother. Hebu nicheki kama tuweza mpata sasa hivi, wajua watu pia hawapatikani all the time, au sio?
Watu wako busy.
Yeah. Assalamu alaikum bro. Hello. Hello.
Hello,
Assalamu alaikum bro.
Alaikum salam, vipi bro?
Alhamdulillah, nashukuru. Unanisikia?
Wewe nakusikia.
Uko live hapa kwa podcast mazee. Niambie.
Okay.
Yeah.
Fresh wallahi.
Sasa leo kuna hii segment mpya yenye kwanza before nikuelezee yenye kwa nini nimekupigia, napenda kushukuru mazee, nataka kushukuru kwa sababu wewe ni one of those guys wenye umeni support kwa hii podcast.
Aha.
Before hata nifanye hizi show, wakumbuka zile zetu tulifanya zenye hatujapost.
Karibu sana. Yeah, nakumbuka.
Yeah, mazee, shukran. Alafu naona pia umekuwa ukishare na ukicomment kwa podcast na hizo links zetu.
Yeah, you deserve, bro.
Sawa, shukran. Sasa the word of the day ni hilip.
Word of the day?
Hilip, hilip.
Philip.
Yeah.
Okay.
Sasa nataka unitengeze tu a sentence, a simple sentence. Hilip, using the word of the day, hilip.
Aha.
Wapatie hawa jamaa one sentence afu utatupatia the meaning.
So, okay, so niseme kwa Kisomali ama kwa Kizungu pia ni sawa?
Vovote bro, yani hakuna sheria, word of the day venye unataka kuitumia, yani uko na freedom.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ha?
If she don't get okay. Unajua akili yangu chafu kidogo nikafikiria.
Nimeona, naona mwelekea. Sawa.
Okay, she's not my type if she ain't got hilib.
She's not my type
If she ain't got hilib.
if she ain't got hilip. Sawa, that's a good one bro, that's a good one.
Yeah. Okay, bro.
Sa thanks bro.
Shukran.
Pole kwa kusumbua mazee.
Okay, have fun.
Vipi side yako, uko fresh?
No, it's okay, bro. Alhamdulillah.
Poa poa bro, nitachapiana basi after the podcast.
Okay, bro. Okay, inshallah.
Kuna kitu nataka kuambia watu majamaa wa Konnekt Podcast?
Oh, waambie wasisahau kusubscribe basi.
Ah, sawa, hiyo lazima.
Okay, brother.
Shukran bro. Yeah, that's my brother JC. Wajua tunajaribu kufanya hii kitu ikuwe interesting mazee, na umesikia amesema if she's not my type if she ain't got hilip.
Hilip.
Yeah. That's the word of the day. Hilip, nyama. Know that, au sio? Na kama uko na suggestion ya word of the day unaweza nipatia hapo kwa comment box, au sio?
Mhm.
It can be any word, any language, slang, hata hatufuati sheria mazee. Kama uko hapo kwa hii podcast ku learn, sijui to learn ama kuku educated, sawa, kuna vitu tutakupatia information informative, lakini tuko hapa kuku entertain, au sio? It's for enjoyment, au sio?
Mhm.
Yeah, so kwa hivyo hili nyama, alafu kuna nyama ya nini, kuna nyama aina nyingi. Tumeongea kuhusu pork na sasa nataka tuongee kuhusu beef kiasi mazee. Kumekuwa na beef, wajua rap hapo, najua kuna watu nitawapoteza kiasi nikianza kuongea kuhusu rap, watu wengi hawafuatilii, lakini beef, rap beef, si wajua more, kumekuwa na mabeefs recently, au sio?
Mhm.
Yes, like this currently kumekuwa na beef kati ya Skepta na Joyner Lucas.
Mhm.
Skepta ni UK rapper na Joyner Lucas ni United States artist.
Mhm.
Na ilianza na Skepta ali drop a diss track towards Joyner Lucas.
Join on.
Yeah, alimtaja, aliname drop kabisa.
Mhm.
Na hii ilikuwa inaitwa Friendly Fire. So unacheki hiyo concept.
Mhm.
Na Skepta ni OG, ni one of those rappers wenye walikuwa wamesha pop before hata even Joyner Lucas.
Mhm.
Skepta, watu wengi wanaweza kuwa wanamtambua Skepta through kuna collab fulani alifanya na Wizkid.
Mhm.
Sasa Skepta alianza kwa Friendly Fire, alikuwa na lines, some simple lines kama "Joyner Lucas, you bastard, why you rap like you studied at Harvard?" Oh, na vitu kaa hizo. Ilikuwa simple, ilikuwa ni ile tu unashtua shtua mtu kidogo hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa Joyner Lucas na mimi, according to me, Joyner Lucas angetulia hata ingekuwa nini, hainge escalate, lakini kama wewe ni rapper na mtu akidrop a diss track lazima ni urespond, maanake hapo ni kama nakujaribu. Na unajua rap ni hiyo kupimana nguvu na vitu it's a competition.
Mimi like najaribu kuanda, sijui story mingi kuhusu rap game and all that, but naona like I think tu ni ego ya nyinyi men.
Yeah. Ego, yeah.
Hakuna vile ati
Yeah.
a fellow man, maybe mko on the same social status ama whatever,
Yeah.
ati atakudiss mbele ya umati tena, in public, alafu utulie na we ni rapper.
Utulie. Yeah, hawezi kubali. Yeah, na tena amekutaja jina, lazima urespond kabisa.
Eh, lazima urespond.
Sasa yeah.
Na so far nimesikiza hizo diss,
Yeah.
ziko poa.
Ziko poa. Sasa yeah, ilianza na friendly fire. Unaona cheki, watu wameanza unaona, sikizeni rap music, au sio? Huyo alikuwa apendi Miss Aliero, lakini sasa yeye ameanza kufagilia, au sio? Kwa sababu anakaa na
Rapper.
yeah, sasa Joyner naye akaanza aka reply, alikuwa aggressive sana kwa hiyo reply yake kwa Nobody Cares. Hiyo track inaitwa Nobody Cares. Alikuwa like, all of my life I've never heard of nobody told me to put on that Skepta shit. Yani akimaanisha hakuna mtu ashaimwambia aweke hiyo ngoma ya Skepta ama yani kama hamjui, unaona. Yani ni kama alionyesha za kuwa ujamaa, yani wewe ni mzee, ona kama lines kama "Nobody cares you and Drizzy are friends and you invented UK rap but still not top 10 on your coast." Hizi ni lines za Joyner towards Skepta. Alafu yeah, sasa ni kama alikuwa zile za wewe ni OG but mzee, watu sisi hatusikizi UK rap nini vitu kaa hizo. Skepta bado yuko na yeye bumper to bumper. Kwanza akarudi na akamdropia diss track nyingine sasa round 2, inaitwa round 2. Akimwambia like ulichukua one week kwanza kureply to my diss track. Unaona? Na ilikuwa week. Alafu sijui you try
Anataka ma replies kuwa ASAP.
zikuwe fast hivyo ndo sasa, yeah, inafaa kuwa ona kama Kendrick Lamar na Drake.
By the for real. Yeah.
Kuna time Drake amedrop hivi reply yake, Kendrick amedrop like two replies. Yani unafaa kuwa ahead. Oh, na ukiamua umeingia hapo kwa beef ni uingie mzima mzima, au sio?
Kwa hivyo unafaa kuwa na malines kadhaa.
Lazima uwe na malines tayari, lazima uwe ready anytime for to battle kama we ni rapper, au sio? Kwanza kuna some Malindi rapper mwenye "I'm coming for your head."
Sasa una proclaim hapa diss.
Anyway, yeah. Anyway, afu Skepta alikuwa like you trying to get info you be calling around, yani story kwa hiyo round 2. Sasa afu akisema like hizo vitu zenye Joyner Lucas alikuwa akisema zilikuwa uongo mingi, kwa hiyo nobody cares. Yeah, so that's what's up. UK versus US rap, Skepta versus Joyner Lucas, hiyo ndio imekuwa ikihappen. Yeah, sasa ndio hivyo beef, that's the beef yenye imekuwa trending stories in Kenya. Wajua Konnekt Podcast lazima tubonge vitu, tuguzie guzie. Sisi hatuwezi kupatia all the info, lakini kwa wale machizi wangu wenye wako in the bush kama machizi fulani, lazima niwapatie info. Sofia Nzau maze anakuwa expected to perform in Tomorrowland.
Yeah.
Tomorrowland ni festival hiyo iko US, si ndio?
Yeah, it's an EDM festival.
Yeah, anafaa maze, big up.
Ni poa sana.
Yeah, Kenya's,
Congrats to her. It's a very big platform.
yeah.
Yeah, na ana deserve.
Yeah, hii news hata imetoka tu sasa hii before ni record.
Mm,
Na hii podcast ilikuwa tofauti, tumerecord like 2 days ago, nile nimekuwa under the weather kiasi, nimemeza ma azithromycin hapa na ma vitu vitu kibao ndo.
Pole.
Yeah, lakini sasa hii hata Mrs hapo anaweza nini. Nilikuwa nimewezwa mbaya, lakini anyway jamaa, Sofia Nzau to perform in Tomorrowland.
Mm.
Alafu kitu gani? Eddie Gathegi got featured on Superman. Eddie Gathegi ni ule Mkenya mwenye yuko US, Hollywood, ako featured kwa Superman. Amepewa character fulani hapo, Mr. Terrific. Hiyo movie niko nayo lakini bado sijaiwatch, sijapata time. Hata sikuwa naweza watch movie was in the past few days. Anyway, another win, another W for Kenyans. Aldrine Kibet alisainiwa Celta Vigo, hiyo kila mtu ameongelea hiyo.
Yeah, and it's good. And yeah, hivyo ndo inafaa ikuwe.
Yeah,
Kenya to the world.
apparently si the first Kenyan kusainiwa huko La Liga, lakini yeah, ni kitu it's a win, it's a win.
Yeah, it's a win. At least tuko kwa ninio.
Yeah. Yeah, tuko mbekse.
Tunakuwa represented huko vizuri.
Tuko mbele yani, si mbekse.
Tuko,
Alafu kuna huyu mchizi mwenye alikuwa akidedisha watu KNH, ameshikwa by the way. Umesikia? Huyu mwenye
but huyo wanasema ni suspect. Si the actual person, yeah.
suspect, yeah, the suspect, yeah, the suspect alishikwa. Mwenye hatujui suspect anaweza kuwa the criminal or not, si ndio?
Yeah, but sasa kitu funny, kitu inanishangaza ni ina happen aje?
Yeah.
Ina happen aje?
Yeah.
'Cause zile ni ward. Unless huyu mtu alikuwa kwa private wing.
Si moja nadhani ilifanyika kwa private wing ama? Oh, ilikuwa kwa ward, yeah.
No, kwa hii ni ya, hii ni, yeah.
Asubuhi ndo alirealize yule kuna mbili.
Tena the same ward, yeah.
Sasa ujue mwenye alishikwa ni suspect wa hii killing yenye imefanyika recently KNH, alafu pia inasemekana kuna another one alifanya previously.
Yeah, in February.
Yeah, kwa hivyo this is the second one. Sasa hatuwezi ongelea sana kwa sababu is the suspect, na hii Kenya yetu hatuwezi jua za kwa mtu ni suspect kumbe si yeye, si ndio?
Si ya kweli.
Ni ile tu anajaribu ku cover up na nini. Kwa hivyo hatutaguzia sana, lakini wa insecurity kwa Kenyatta National Hospital ni noma.
Inashtua juu. Yes. Juu, alafu kwa ward una slitiwa aje throat.
Yeah. Alikuwa slit.
And yes, even the other one.
Okay.
Sielewi aje na watu wako hapo kando. I don't know how it happens.
Yeah. Yeah.
But
Na ili happen mchana, wajua?
naona
Hii recent one ili happen mchana.
hii ya juzi imehappen mchana.
Yeah, ilikuwa jamaa zinaweza ni correct hapo kwa comment box, lakini I think ili happen mchana.
Mimi I'll be honest, this is not the second case nimesikia kuhusu huko KNH.
Yeah. Imekuwa ikihappen.
This is the third case. The first case yenye nilisikia ilikuwa kule private wing.
Yeah.
But I cannot talk much about it. So vile hii imehappen twice this year,
Yeah.
inanishangaza, like why?
Yeah, hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Are people safe in the hospitals?
Exactly. Hapo watu alafu sasa unaongea.
Ama it's an inside job?
Lakini sasa ina happen kila wakati. Kumaanisha hapo anafaa kucheki kuna some investigations zinafaa kufanyika.
No, see, mimi the fact that he may happen twice this year, the same ward.
Yeah. Ni noma.
Ndio like, yes.
Is it the same word lakini? Okay.
Sijui the other one, sijui alikuwa bed gani.
Ina raise questions.
Huyu sijui, but the same cube ama ward.
Ama labda that's the only word yenye iko na blind spot ama iko na mtu anaweza access bila
But I think hizi vifo ni intentional.
very yeah. Okay.
Ni the intentional, 'cause I guess ingekuwa ati just some psychopath somewhere mwenye anakaa hivi anasema nasikia leo kuua, anatokea.
Yeah. Yeah. Yeah.
I think ingekuwa imehappen mara kadhaa. Na kuna hiyo tu, you want something new, if you have done it something like that here, sidhani ingekuwa ati ni someone mwenye
Anarudia tena the same crime in the same place.
the same place, no.
Yeah. Juu ni risky pia. Lakini
Me, I think it's an intentional thing.
oh,
Hauwezi jua. But a lot of things happen in hospitals.
yeah. Especially KNH maze.
No, leave alone KNH.
Yeah.
A lot of things happen. Even in private hospitals, a lot of things happen.
Okay.
Yenye si knowledge, haiko kwa Kwa public eye ama hata kwa admin.
Public. Yeah.
A lot of things happen.
Yenyewe. Okay, kuna ile issue ulikuwa unaniambia KNH ma nurses walikuwa wanakuwa violated.
Yes.
Hiyo as in kama kuna vitu kama hizo kama death can happen.
Yeah. A lot more can happen, yeah.
That's the worst, unajua. Yeah. Wacha tusiguzie hiyo story sana, lakini anyway, Kenyans, kuna wenye tulikuwa tunasema wins for Kenyans kama kina Aldrin, kina Eddie, kina Sofia. Alafu kuna other Kenyans wenye wanakapitia mazee kama kina Boniface Mwangi.
Yeah.
Mazee amereleasiwa thankfully mazee. Juu hii podcast tunge release 2 days ago ingekuwa tunabonga kuhusu free Boniface Mwangi, lakini sasa alikuwa released on personal bond 1 million.
Yeah, 1 million.
Alafu nasikia alikuwa arrested for terrorism, lakini tena ikabadilika ni for wrongful possession of ammunition, of which ni one blank bullet I think, na 3 tear gas canisters. Alafu akapata tena kuna zingine empty tear gas canisters. Alafu huyu ni mtu mwenye ni terrorist, wakachukua mastamp na manini za ofisi, sijui ma documents na nini nini. Yeah. Hiyo kamera imeanza kunini sana.
Apparently, ukimove.
Yeah. Ndio ina nini. Lakini kitulia hivyo.
Iko sawa hivyo.
Sasa tuendelee. Sasa ndo jamaa mwenye amekuwa arrested for terrorism, story na ma documents na manini na ma empty.
Hata niliona ikiwa funny vile along the way waliamua wa drop charges za terrorism.
Ni funny. Yeah. Yeah.
Like, it's not even making sense.
Haikuwa ina make sense, man. Haikuwa ina make sense. Anyway. I hope tu jamaa mambo yake atakuwa tu better with time na nini, na pia watu wataona hiyo nini yenye anafightia kama ni worth supporting ama nini. Juu it's worth supporting. This guy is worth supporting, na pia kumsikiza kwa sababu he's always fighting for the right cause. Si ati ako hapo sawa, watu wanaweza sema ana get paid, ona.
But kama ile nini, ile time ya 25th, I think yeye ndo alikuwa kwa forefront ya kuambia watu wasiende State House.
Lakini yeah. Kabisa, yeye ndo aliambia watu wasiende State House.
Eh?
Sasa huyu jamaa, there's no one mwenye anaweza risk. No, hakuna pesa yenye inaweza yani, sidhani kama kuna any amount in this world yenye unaweza pewa yenye ujirisk maisha yako hivi. Juu ukienda mbele ya mamwera wa Kenya, unajua hapo kuna high chances, yani kuna 50-50 chances of living, si ndio?
Yeah.
Sasa anyway, moving on to kama kawaida tunaongelea vitu zenye watu tuna watch. Like mimi sijakuwa nikiwatch sana, like nimekuwa under the weather, lakini nimeanza Waterfront season 1, nimecheki episode 1, iko fiti, naona nikiendeleza. Squid Game niko almost kumaliza, nimebakisha episode 1. Squid Game season 3 wazimu. Watu wengi wana hate on Squid Game, lakini mimi I'm always for it.
Yeah.
Squid Game season 3 ni kali, ama wasemaje?
Iko poa, it's a nice one.
Yeah, na hii ni ile show yenye ilitupata tukiwa tunashangilia, yani uko pale like yeah. Yeah, alafu kuna The Last of Us season 1, niko episode ya kwanza pia, naona nikiendeleza. The Last of Us inanikalia kama revolution type, zile movies za zile apocalyptic, zile zenye dunia inaisha ama vitu kama hizo, ma disease ya pandemic fulani hivi, au sio?
Iko na pandemic. Yeah.
Umekuwa ukiwatch nini? Wewe najua umekuwa ukiwatch a lot. Aha.
Kisi a lot vile unasema, but nimemaliza You
Yeah. Season?
4. Yo, the recent one.
Yeah, tupe ka spoiler.
No, it's iko poa. Iko poa by the way. Ni interesting.
Yeah.
Sasa watu wenye wanaiwatch ama wenye hawajaanza kuwatch, naweza kukwambia watch, but ni crime, it's a dark crime.
Yeah. Yeah.
Yeah.
You definitely kama mtu aje.
So kama it's your cup of tea kuwatch dark crime, mimi it's my cup of tea.
Yeah. Yeah. Oh, hapa ni mamovie zingine deadly deadly zenye mtu anacheki.
Mimi napenda hizo.
Kama it's your thing, itakubamba.
Yeah.
Yeah, na kama unapenda dark crime series ama movies, andika hapo kwa comment section, mimi nitakurecommend.
Au sio?
Niko na some collection hapa kwa kichwa.
Yeah. Kwa hivyo watu recommendia hizo dark series ama wasemaje?
Mimi mwenye anataka, mwenye anataka, mwenye anaweza ni recommend pia, nita appreciate.
Au mwenye anadai recommendation. Yeah, zote waeke hapo, si ndio?
Yeah, zote waeke hapo.
Yeah. Sawa, you alafu gani ingine?
So far it has been you, alafu na sasa kama hiyo nini hiyo Waterfront.
Sasa hivi unaendeleza nini? Okay, hizi zingine tumekuwa tukicheki pamoja.
So, alafu tukawatch pia Old Guard too.
Oh, Old Guard, yeah, Old Guard 1 and 2, yeah.
Yeah, it's a nice one.
Nilirudia 1 pia kwa sababu ya Mrs. hakuwa amecheki. Sasa ikabidi tumecheki Old Guard 1 na Old Guard 2 mazee. Old Guard 2 tulimaliza? Okay, sawa. Old Guard pia ni wazimu mazee. Wale watu ni fiction nyingine wazimu.
Oh, it's a nice one.
Yeah, mambo na immortal people na vitu kama hizo.
Yeah.
Listening nimekuwa nikisikiza sana Xenia Manasseh, au sio? Nimekuwa nikifeel hiyo some soul, yani soft soft type thing. Xenia tu kwa sana. Kuna ngoma yake inaitwaje? Zile ngoma zake za kitambo, Niambie, sijui Simi. Yani Xenia tu a lot. Alafu pia kuna this album from Fuse ODG inaitwa Spirit of Africa. Hii ni one of those albums zenye siwezi sema, siwezi recommend the whole album. Ni ngoma moja mbili tu ndo zimenibamba hapo, lakini art is subjective, wewe inaweza ikakubamba ama isikubambe at all. Kwa hivyo Fuse ODG, Spirit of Africa, alafu na plan kusikiza pia Wakadinali, Victims of Madness. Hii sijui ni Victims of Madness 3 ama the latest one. Yani sijui nimekuwa nikihave a hard time kusikiza Wakadinali na hii album yao mpya, na nikiweka tu hivi hiyo album niko like yani sijui, sielewi, lakini
It is not bringing.
it is not bringing kama Victims of Madness, the other one
Yeah, two. The other one was two.
was true, si ndio? Yeah. Sasa yeah, that's what's up. Hizo ndo vitu nimekuwa nikisikiza. Waweza recommend any song ama nini Amore yenye umesikia recently?
Ai, mimi hata sija concentrate of late na music.
Yeah.
Yeah, nimekuwa tu on some other stuffs.
Okay. Sawa basi. Sasa moving on mazee. Sasa ningependa ku appreciate all the viewers and the new subscribers wenye wamejoin hii channel mazee. Asanteni sana. Shukran mazee. Last time, the last show nikipost ilikuwa 70. Sasa tuko 89 mazee. Nikiandika hapo ilikuwa nimeandika 80. Sasa hii nikibonga tuko at 89, maybe probably 90. Na kama unasikiza na huja subscribe, now is the time when you subscribe, au sio? Yeah, kuna watu kama kina Talanta wenye wamecomment in the previous show. Asante Sami Njoro ameshare kwa mabeshte zake kule Nairobi, asante sana. Lil Mike wazimu pia sharing nimecheki. Kuna wengine pia wana share na sioni. Shukran jamaa mazee. Wale watu wote wenye wana watch hii kitu mazee, ningependa mdrop an emoji at least hapo hivyo ndo nijue au umecheki, au sio? Alafu pia itasaidia with the algorithm na vitu kaa hizo interaction, inaonekana kwa hii video kuna watu wana interact nayo na YouTube inazidi kuirecommend to other places, au sio? Kina Wendy, kina Sha wenye wali click and everyone who clicked on the link yenye niliwatumia pia. Shukran mazee, na tunajaribu ku create this community, au sio? Sasa yeah, before tubonge kuhusu mambo serious mengine hapa hivi, kuna Mood Lounge. Kulikuwa na matatu ililaunchiwa Nairobi inaitwa Mood, na watu wamekuwa wakiongelelea sana hii maneno. Sasa sijui inasemaje Amore, hebu niambie kuhusu yani what's up? Ni ya nani kwanza? Nasikia sijui ni ya Ruto.
Mimi like na understand. Mimi na appreciate art na nina kama mtu ametoka Nairobi, nina appreciate matatu culture.
Okay.
Pia kama Mkenya.
Yeah.
Yo,
Yeah, ni ya.
Yeah. Ngoja, let me receive this. Yo, bro.
Yeah.
Yo, vipi?
Poa, niambie.
Poa, ni Jay mazee. Hii namba yangu nyingine.
Eh, najua ulinipatia niko nimesave.
Uko live, uko live on the podcast, bro.
Uko live, niambie.
Na record hapa hivyo. Sasa chochote utakachosema
Aha.
jua kitakunini. Sasa cheki, uko busy sai?
Ah, siko busy vile, niko tu hapa kazini nimetulia.
Ah, poa, busy kwaje by the way?
Endelea poa tu, nang'ang'ana tu hapa kule hapa kule. So unajua sasa hivi venye hali iko sasa hivi Kenya. Busy iko down but sasa ni ile bye.
Yeah.
Sasa ni ile tu nang'ang'ana ng'ang'ana tu kupata kidogo, nashukuru.
Yeah. Tutabonga kuhusu biz yako pia, au sio? Iko si umeanza biz nyingine, uko ready kuiongelea sasa ama tunaweza ongelea another time?
Naweza ongelelea sasa hivi bado.
Iko side gani?
Iko hii side za Kimbo area inaitwa Matangi.
Au sio? Ni biz ya Kladi, si ndio?
Manguo dresses za madem.
Yeah.
Yeah.
Ah, sawa. Hiyo haikuwa the intention. Intention ya kupigia ilikuwa nataka tubonge kuhusu mood. Kuna matri imelaunchiwa twasikia. Sisi si hatuko Nairobi lakini yeah, najua wewe ndo mtu wa mama 3 mazee.
Ah, mood.
Wewe ndo expert.
Ah, naambia hiyo najua.
Yeah, sasa yani ni nini noma sana na hiyo mat ndo inaifanya ina trend?
Eh. Ah, kinafanya na trend ni venye imejengwa, yani imekuja na vitu hazijai kuja na gari zingine like gari imewekwa solar panels huko juu,
Yeah. Okay. Hiyo si kawaida.
iko na si hakuna gari shaiko solar panels.
Okay.
Haya, iko na DJ deck hapo mbele, so like zile ile mziki mnasikia ndani ya gari ni live, DJ ako pale na mix pale live.
Yeah. Yeah. Okay, sio zile za kuweka mix.
Haya, hiyo ni DJ ako pale mbele, kuna DJ deck.
Wazi wazi. Alafu
Haya, pia imekuja na vitu zinaitwa bucket seats. Bucket seats ni viti kama hizi za sports car.
okay. Aha.
So unaona venye imeundwa, it's supposed to be a 33 seater but sasa kulingana na hizo vitu juu hizo vitu zina take space kubwa, it's a 25 seater.
Nimecheck. Yeah. Okay. Kwa hivyo hiyo ndio the best matri sahi in Nairobi.
Yeah. Hiyo sasa like hiyo sasa ndio sasa inabonga juu ni alafu imekuja pia na customized number plate. Number plate yake number plate yake niyo mod.
Ile mod. Naona ilikuwa imeandikwa mod.
Yeah, hiyo ndio number plate yake.
Okay.
Haina ati venye zinakuja kama KDU, KDT, hiyo ni hiyo number plate yake ni mod.
Okay, hiyo ni fiti mazee.
Yeah.
Hiyo ni fiti. Sasa mimi sina mengi, nilikuwa nataka tu nichapie kuhusu hiyo mat na wewe ndo expert wa mamat bro.
Aha.
Wewe ndo ulikuwa unanichanua kuhusu mamatri za Nairobi.
Aha, yeah.
Ni route gani?
Aha. Inabeba Embakasi.
Okay.
Route 33.
Ah, fiti. Ndio maana nimecheck hiyo account yao ya Instagram wameandika Mood Family 33. Okay.
Yeah, inajitanga Raptor Family.
Okay. Fiti bro.
Yeah.
Mi nakushukuru for sharing mazee na kucheki una share pod kwa mabeshte mazee, hiyo ni poa.
Lazi.
Shukran sana.
Lazima tuinuane bro.
Yeah, hiyo ni fiti. Uko na issue hata kuambia jamaa za Konnekt Podcast.
Ah, mimi naambia tu hivyo, endelee tu hivyo kulike, kushare.
Yeah.
Ndio hii kitu igrow man, twende far, find beyond.
Au si? Yeah. Poa bro. Sisi tunajaribu kucreate hiyo community sasa mazee. Shukran kwa kunipa time yako mazee.
Wazi wazi, shukran pia.
Fiti bro.
Haya.
Yeah, mood. Tushabonga na Sam hiyo kuhusu mood, kwa hivyo that's what's up mazee. Na tunasikia inaoniwa na ni son of nini Amore. Ulikuwa unaniambia kitu kuhusu hiyo nini before jamaa receive call. Pole kwa kuinterrupt by the way, yeah.
Hata nimesahau nilikuwa nasema nini.
Ulikuwa unasema kuhusu venye una appreciate matriculture mtu kama wa Nairobi.
Ni poa. It's something good, ina bring people together, ina create employment na kwa the art world ni art.
Yeah. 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 It's an art, ndio, it's artistic.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikiwa Nairobi pale siwezi mind kuingia kwa kinganya cha kwenda Rongai, au sio?
Yeah. Ah,
Lakini sasa hii naona sasa ni Embakasi, itabidi tuingie kwa muda ama vipi?
itabidi.
Lakini watu wengine wana spell it the other way round, doom. Yeah. Oh, sasa kuna huyu head teacher kule UK mazee alitokezea every Friday anafanya kanini. Hebu cheki hii video, anafanya ka video ka rave fulani ameintroduce like a party on Fridays. Cheki hii video.
To the primary school where rave culture is part of the curriculum. Every Friday afternoon, the head teacher at Braunstone Community School in Leicester grabs a speaker and turns a classroom into a club.
And as Layla Hayes reports, it's a lesson neither the pupils or the teachers will ever forget.
2 o'clock on Friday, and at this Leicester Primary School, it's rave time. The head teacher, known as Mr. T, came up with the idea, and the pupils here at Braunstone Community School have fully embraced it.
Mr. T goes crazy. He gets his big thing and then he puts Friday dance on. He's standing on the chair and then we just sit down. Then he says, "Wait for it, wait for it," and then everyone jumps and they go crazy.
We're in class and then we hear it and then we just rush out to dance to it. It gets us very hyper and happy that it's a Friday.
Staff weren't sure what to make of it all at first, but now seem to be enjoying it just as much as the children.
You could just hear this music was all in a lesson, and I thought, what is that? And you could hear this ripple across the school. And then along comes Mr. T with his boombox. And what is he doing?
It is a little bit bonkers, but we are very special here at Braunstone. The children are buzzing and the staff are buzzing and they're all
Asa video ningependa kuiachia hapo hivyo. Ati kuna one of the teachers anasema he's a little bit bonkers, Mr. T. Mr. T sasa ndo mwalimu wao mwenye anakuja na boombox on Friday kuchezesha nini hiyo maneno, hiyo rave party. Na hii kitu ilinifanya nikafikiria about our system wazee. Hii ni UK na inasemekana hii CBC currently say, by the way, CBC imechange jina to CBE, competency based education. Tutaingilia hapo hapo sasa hivi tu tutaanza ku break down, nataka ni break down CBE. Lakini si unacheki venye vitu wanafanya huko majuu, kuna rave on Fridays. Hii ndio ile system yenye haikufundishi religion, hawana religion in their curriculum. Ona, na according to me masomo yanafaa kuwa customized that way. Kama ni the government ina provide education, inafaa kuwa as neutral as possible. Lakini sasa shida ya serikali yetu hasa zingine najisikia it's a religious nini, wakati the way it's supposed to run is inafaa kuwa secular. Ona, hatuwezi ignore your cultural whatever, your religion yenye ni majority ama yenye watu wengi wana worship hapa, yenye watu wengi wana believe in hapa Kenya. Lakini wakiweza standardize hii kitu, kwa sababu kuna ule jamaa mwenye si Muslim na si Christian na analazimisha afanye religion. Ona sasa UK vitu kama hizi definitely niko sure ukianzisha ati every Friday uko na kabashi hivi hapa chuo itakuwa issue. Ama unaonaje?
Aki sijui kitu ya kusema about it.
Yeah.
Me I think
Sawa, si lazima kuwe, yeah, si lazima, nasema si lazima kuwe na an opinion to everything, yani kama hauna anything to say pia it's okay.
ni vile tu wata ni vile
Ni vile tu malizia lakini.
as in naona ni vile tu like sioni ikiwa tena anything to do with religion.
Yeah.
Naona tu ni mwalimu yeye mwenyewe.
Yeah.
Na according to sahi generation ya sahi na vibe yenye inaenda sahi and how to make education enjoyable.
Yeah. Lakini hawezi leta idea Kenya.
Ziko zina happen.
Zina happen lakini hii ni kindergarten.
Zina happen. Yes, unaona ndo maana it's just that teacher. Ndo maana amepop up huko UK.
Mpaka wanasema he's a little bit bonkers. Na huyo ni head teacher.
Unaona? Juu ni yeye peke yake.
Yeah, si kawaida.
Si ati ni kitu iko tu hapa Kenya peke yake.
Si common. It's all over the world.
So, I think it is just about individuals wenyewe.
Yeah. Yeah. Kitu yenye nilikuwa nasema about religion ni hii system yao ya UK venye they don't teach religion and how that system will be nice in Kenya. Juu sahii utacheki seti kwa seti religion is just a subject in Kenya, iko incorporated mpaka kwa hizi masomo zingine. Ona, na hiyo si ati it's a bad thing, lakini I don't think kama watu wanafaa unafundisha mtu evolution Alafu tena unamfundisha the same person, unamfundisha kuwa ona, unafaa kuchoose a lane on.
I think wanakuwa exposed to all of them, ndo mtu akuwe na choice. Unaambiwa kila kitu ndo wewe mwenyewe ukuwe na choice. Uamua kama utaenda the evolution way, the scientific way ama the religious way. So I think Sasa kila kitu ina narrow in to see hata system to wewe umetoka wapi, upbringing yako ni gani.
Lakini it's more of religious.
Ile kitu ikikuwa free from hapo, from the root cause, from the parents, itakuja ikuwe free huku nje. But the fact that wewe umelelewa, wewe unaenda mosque, wewe you know everything about Islam, nani atatoka huko nje akuja kukwambia ati no, don't choose Islam ama don't, you know, it's about you. Utakuwa tu exposed to everything, to you Christianity, to everything. Wewe mwenyewe ndo utachoose.
Yeah. On the same point, before tuongele kuhusu education system yetu, mi naona like religion iko na some element of brainwashing, na pia ukikuwa exposed to one religion ni hard for you to embrace other ideas. Ukipata mtu mwenye ako so deep in their religion, anakuwa pia kinda blind, ona. Sasa ndo maana hiyo religion inakuja, the fact that kuna kuanga na hiyo story ya brainwashing ndo huwa inanikatizia, na watu wengi hawaoni. The wise people wanakuanga pale ndani, lakini wanaona, ona, wako wanajua when kuna lines za zenye hazifai kuwa crossed on. Hapo sasa ni kama wewe ni mjanja, lakini la sivyo ndo haya mambo ya Shakahola. By the way, recently Shakahola kumekuwa na jamaa zimepatikana. Tuko 2025 July sahii, na tuko July, si ndio? Almost August, na bado kuna machizi Shakahola wako brainwashed na mtu ambaye alifungwa, Pastor Mackenzie. Anyway, sasa hiyo point ya brainwashing na kufanya watu wasione beyond hiyo religion ndo huwa inanikatizia sana, na sisemi Christianity ama Islam, yani. Anyway, sasa tuongee kuhusu CBC, au sio? Juu religion huwa ni a deep subject ambayo itanifanya nikosane na watu, Waislamu wenzangu na pia Wakristo. CBC imebadilishwa jina, ilikuwa inaitwa Competency Based Curriculum, au sio? Wakaibadilisha jina, sasa ni Competency Based Education, CBE, au sio? Competency ni nini? What you can do and how can you do it. Na CBC kuna competencies 7 nimeziandika hapa jamaa. Haya ni mambo yangu, si mwajua wale jamaa zinanijua wanajua career pia ni teaching, au sio? Kuna 7 competencies zenye CBC ime concentrate in. Communication and collaboration, hiyo ni moja. Self-efficacy, critical thinking and problem solving, hiyo ni moja. Creativity and imagination, moja. And creativity and imagination, eh? Alafu kuna ingine citizenship, digital literacy, alafu na learning to learn. Sasa hizi ndo vitu ambavyo CBE, sasa nikisema CBE mnafaa kuelewa nabonga kuhusu CBC, wame concentrate in. Kwa hivyo mtoto akimaliza CBC anafaa kuwa anaweza communicate, anaweza collaborate, anaweza jiexpress, critical thinking, anaweza solve problems, anaweza kuwa creative, anaweza kuwa proper citizen, nadhani citizenship, digital literacy, at least anaweza akatumia computer, na learning to learn, ako na hiyo skill ya learning to learn. CBC iko na aina mbili za assessment. Assessment ni mitihani, exams, tests. Kuna continuous test ambayo wanaita formative test, na kama una swali hapo weza niuliza Amore, sawa? Kuna formative test, hii ni continuous ambao wanaifanya from tutaongelea grade 4, 5, 6 watafanya hapo. Hasa mtoto, wewe ukishazaa mtoto umemnyonyesha, unamnyonyesha mpaka miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Alafu miaka 3 pale ameanza kutembea tembea nini, ameanza kusema mama, baba, si ndio?
Viazi tamu. Miaka 4 unampeleka wapi? Pre-primary 1, PP1. Anaingia, akimaliza PP1 anaingia PP2, hiyo ni ECD, hiyo ni early childhood education. Sawa. Sasa akimaliza hiyo anaingia sasa grade 1, 2, 3. Hiyo sasa ameingia lower primary. Sawa. Akifika grade 3 atafanya national assessment. Kuna mtihani ambao grade 3 wote Kenya nzima, karibu niseme dunia nzima, Kenya nzima, Kenya nzima grade 3 wote wanafanya mtihani. Sasa hii ni summative, hii hatuwezi sema ni summative, lakini huu mtihani huu hautumiki kivyovyote kuwa grade ama nini. Mjue CBC hakuna grading ati number 1 2 3 ati max huyu amepata 350, hapana. Watu na deal na expectations. Kuna wenye wana exceed expectations. Mwalimu sasa akiwapatia assessment anaangalia kuna wale wana exceed expectation, kuna wenye wame meet expectations, kuna wenye wako below expectations na kuna wenye wana approach. Sasa meeting expectation, approaching expectation, alafu chini ni below expectation. Sawa. Kwa hivyo mwalimu akienda kufundisha ako na hizo categories anaangalia. Kwa hivyo huwezi sema tu amepata hizi ama hizi. Kwa hivyo hakuna ranking. Grade 3 hiyo mtihani inatumika tu kuassess watoto, alafu wanaingia grade 4 wote. Hakuna cha sijui huyu hafai kwenda wapi ama sijui shule gani nini, wote wanaingia grade 4. Hiyo ni wanaingia sasa hiyo upper primary, grade 4, 5, 6. Hapo watakuwa wakifanya formative assessment every grade. Grade 4 watafanya mtihani wa kitaifa. Nikisema assessment sasa, hii ni mitihani ya kitaifa sasa ile, lakini ni school based, wanaita school based assessment. Inafanywa hapo hapo shule na walimu wao, hakuna ati KNEC officials ama sijui invigilations, ni hao hao walimu ndo wanafanya, inaitwa school based assessment. Na hizi ni continuous, itafanywa 4, 5 na grade 6. Sawa. Alafu akifika grade 6 wanafanya kitu inaitwa KPSEA, Kenya Primary School Education Assessment. Hiyo ndo ilikuwa kama KCPE tuseme, lakini sasa inaitwa KPSEA grade 6. Hiyo inaitwa summative assessment. Sawa. Sasa hapa kwa grade 6 wakimaliza sasa wataingia junior secondary grade 7, 8, 9. Sawa. Grade 7, 8, 9 ni junior secondary. Wakimaliza, wakifika grade 9 wanafanya Kenya Junior Secondary Education Assessment. Hiyo ni kama sijui utaita KCPE ama nini. Sasa hii watachukua 60% ya hii yenye utapata hapa grade 9. Sawa. 60% ya mtihani wa KJSEA, hiyo mtihani yenye unafanya grade 9 national assessment, wanachukua 60%, afu watachukua 20% ya KPSEA, afu 20% from zile school based assessment za grade 4, 5, 6. Sawa. Alafu pia ujue hii KPSEA wanachukua 60% kutoka kwa mtihani, alafu 40% watachukua from hizi formative assessment zenye ulifanya grade 4, 5, 6. Sawa. Kwa hivyo yeah, kama nimekosea hapo jamaa zinaweza ni correct. 60% ya KPSEA alafu 40 wanachukua huku kwingine. Alafu sasa akimaliza, sasa akishafika grade 9 ndo anafanya KJSEA 60%, alafu 40% watachukua from 20 watachukua from KPSEA, 20 from zile school based assessment. Alafu sasa akifika grade 9 ndo anachagua sasa pathway, unataka kwenda wapi? We have three pathways last time I checked. Kuna social sciences, kuna STEM na kuna arts and sports. Yeah. Kwa hivyo sasa unachagua hapo utaenda wapi kulingana na which subjects you are performing good na mahali wewe interest yako. STEM ni hizi technical engineering, mathematics, applied sciences, arts and sports, performing arts, visual arts, sports. Social sciences ndo kuna languages na humanities na business. Hapo sasa ameshaingia junior, ni ameshaingia aitwaje hii grade 10, 11, 12. Amalize hiyo miaka 3, apige nini sasa, aingie sasa tertiary sasa, mambo na macollege huko na kwenda ma training na vitu kama hizo. Afu atakuwa ashamaliza CB hiyo nini hiyo education system ya education, atakuwa amemaliza kufikia hapo, yani atakuwa amefika grade 12, amemaliza hiyo junior secondary na primary.
Nadhani nime break down vizuri, au sio?
Ume breakdown vizuri. Na I guess mimi naona ni system poa.
Yeah, ni system poa.
Yeah, it's a good system.
Yeah.
Acha tuombe Mungu tuone vile itaenda. But I hope it sticks around.
Yeah, yeah, afu CBE pia kuna elements zingine wali introduce kama parental involvement. Kuna a lot of parental involvement. Kuna kazi zenye mtoto anafaa kusaidiwa akienda nyumbani na wazazi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hiyo pia wanafaa kujua digital literacy kwa sana pia, au sio? Kwa sababu every topic ukifundisha, like in all the subjects, kuna some digital literacy hapo ndani. That's what's up mazee, CBE. I hope nime break it down for you. Wale watu wengine wenye wako wanaelewa CBE, na pia walimu wenzangu na watu wenye wanaelewa zaidi wanaweza ni correct hapo chini kama kuna mahali nimemess kiasi, manake man is to au sio?
Mm-hmm.
Yeah. Kwa hivyo afu challenges zenye naweza ongelea kwa CBE, hii CBE kubwa sana ni hizo resources. Hakuna resources, na pia hii system kuna venye haiko customized to different cultures. Like for example, kuna cultures zenye wana believe music ni haram, on like playing musical instruments.
Mm-hmm.
Na sasa kuna sub subjects zenye they have to play the music, unajua. Sasa zina clash vitu kama hizo. I hope tu wataangalia hiyo, lakini sioni wakiangalia, but yeah, hivyo ndo kunaenda. Challenge kubwa resources, na pia hii kitu ingekuwa customized, like mtu wa Northeastern, kuna venye hii education inaweza kuwa customized towards their need. Wamejaribu at least sai kuna indigenous language, kuna vitu kama hizo. Na pia hii system ni better than 844 ukiangalia venye iko inclusive in terms of yani mambo na diversity na vitu kama hizo. Lakini sasa shida ni hiyo mazee, we have different cultures here, ona, na pia you don't, labda hawakuwa wameona hiyo ama walikuwa wameona, sijui. Unajua sasa shida ni ile kuna maprofesa wenye vitumbo wenye wao wanakaa mahali hivi kwa committee fulani ndio wana decide for the whole country.
Lakini we hauoni kama hiyo 844, like yes, ilikuwa imeconsider kama hizo, kama vile unasema Northeastern.
Yeah. Yeah. Yeah.
As much as sawa culture inaweza sema maybe music is bad, but pale kuna talents.
Yeah.
Mimi have seen watu wa kutoka Northeastern wanaimba vizuri sana.
Yeah.
Kuna talent.
Yeah.
Mi naona hii system ina appreciate gifts.
Yeah, ina appreciate, Lakini yeah.
Ina appreciate gifts, kitu ya 844 haikuwa nayo.
Yeah, of which is a good thing, lakini tukiangalia ona kuna some places yenye sawa haiwezi ku obvious the system is a system, ona, na haiwezi favor kila mtu. Kwa hivyo mi na understand kuwa kuna vitu kama hizo zenye ni ngumu wa consider, especially the fact that tuko Kenya. Lakini sasa naona pia as in, wajua kuna some parents wenye hawataki watoto wao wafundishwe music at all, yani wako against it, ni ile tu they hawezi fanya anything about it. Lakini kuna mahali nilikuwa nafundisha na unapata yani wako, kwa sababu sahii unajua serikali haija provide resources enough. Sasa inabidi vitu zingine mna improvise ama mnauliza parents wachangie, kuna a lot of parental involvement. Sasa ukiangalia hii system unaona ni kama kuna agenda fulani ina push chini ya maji. Ukisoma hizi vitabu kuna something, it's not just a religious agenda. Sisemi ati ni religious agenda, even though most of these books ziko, for example, kama wakikupatia example of a song, tuseme in music watakupatia like a sacred song, tuseme wanaongelea sacred song, watakupatia a Christian song on, of which according to me sasa hiyo haiko customized to everyone on. Sasa hapo ni mwalimu anakuwa creative, ana find, anajaribu kuinini, wapata. Na si hiyo tu, hata kuna some stories, political agendas, unaona ni kama there's something they're trying to feed these kids ama some perspective yenye wanajaribu kuinstill mazee. Sijui, labda mi ndo na read in between the lines sana, lakini anyway, Yeah, that's what's up mazee. Hii episode 12 nilikuwa nataka ni break down CBE, ningegusia story ya Alicia Kanini, lakini not today mazee, some other day. Alafu yeah, tukimalizia More, do you have anything to say about CBE na whatever we've said, we've talked about?
Mimi sina anything. Yeah, mimi na embrace to hiyo CBE. Yeah, wacha, it's still young, wacha tuone vile itakuwa, but niko na imani it's a good thing. It's a good thing, bora pia serikali iangalie ile sekta ya resources to make things easier for the learners and for the Yeah, ikuwe easier.
For the teachers.
I think ni kitu inaweka, itaput Kenya hapo kwa map ya dunia. Because the fact that it nurtures gifts na talents, inapatia a lot of people opportunities, good, great opportunities. So mi naiembrace kama a good thing.
Yeah. So that's what's up jamaa, episode 12. Narudia tena, tuko Vulai pale Spotify mazee, check hiyo link hapo kwa description, au sio? Alafu yeah, until next time mazee, until next time ama next time, au sio? Episode 13 tutaonana hapo. Hii ni episode 12. Subscribe, like mazee, drop an emoji mazee. Kama umewatch kitu yote na hauta drop an emoji ama hauta comment anything ama hauta hata like, itakuwa sio fully mazee. Until next episode mazee, round 2 jamaa, kaboom.
Bye.
Karibu na ukikaribia usiharibu, mgeni njoo mwenyeji apone, lakini kwangu mimi ndo la kutibu, hakuna cha nasibu hey. No. Ujua lonsibu hey. Yeah. So usinishobokee, ukileta ufala nitatokea. Nikwambia tu karibu, na ushafika ndani ya friji, na usiguse hiyo juisi ya bibo. No. Hapo tapata tu uji. Yeah. I'm just kidding man, hapo ndapata di uji. Miji kenda vibe, keja langu la makuti, with a miji kenda bay, zada hando ora booty, check it sana boy, you can't handle that booty. Na hapa hushiki remote, no. Hapa ni kwa Didi Dot, yeah. Kinywaji unapewa na jagi, hapa hakuna matoti. Kwanza buvue lokoti, chakula na maliza yote. Oya karibuni nyote, lakini si mtu yoyote. Kuna mwanga kawa nyota, utalala boy, chunga usijiokote, pewa watermelon boy.